Kuna mama anaitwa Carol Ryff. Nimemchukua huyu kwa sababu naye ni mwanamke na naongea na wanawake. Carol Ryff ni mmojawapo wa maguru kwenye positive psychology. Carol Ryff amefanya tafiti ya kuangalia ni kwa namna gani unaweza kupata kitu kinachoitwa psychological well-being, usawa na ubora wa kihisia na kisaikolojia. Anashauri hivyo vitu vyote sita viwe balanced, yani utiki. Cha kwanza, self acceptance. Mwanamama uliyeko hapa, hakikisha unajikubali. Hakikisha unajikubali. Kuna wengine wananiambiaga mimi kujikubali kwangu kumeshindikana, kunakuwa kugumu kwa sababu mme wangu hanikubali. Unaumwa? Yaani mme wako akukubali alafu na wewe pia. Mama mmoja alikuja ofisini kwangu, nikamwambia wife, nikamwambia we mama, ni mke wa mtu eh. Nikamwambia sikupi session sasa hivi mpaka baada ya miezi mitatu ijayo. Naomba nikupe assignment. Kafanye mazoezi, kajipende, ukae vizuri. Kwa nini? Aliingia ofisini kwangu, kavaa t-shirt, hajavaa hata brazia. T-shirt yake ina mamaji huku, kwa maana hiyo unajua kabisa ananyonya. Nikamwambia kwa nini kila mtu ajue una mtoto mdogo na ana harufu ya maziwa? This is not healthy. Siwezi kukusaidia katika hali hii. Nenda kwanza katoke katika hali hii. Siku moja napita ile njia ya Clouds kule, ile kule JKT, nikamkuta kavaa raba. Nikasema safi. Miezi miwili baadaye nilikuwa game nafanya shopping, nikakutana na mtu amebeba anasukuma trolley kwenye ma shelf kule. Akamwambia, Dr. Mauki, unanikumbuka? Nikamwambia hapana, sikukumbuki. Mimi ni ule ulinifukuza. Nikamwambia wow, pretty woman, what a woman, what a sexy woman. Kaenda kujipenda na kujikubali, amekuwa mwanamama mzuri. Nikasema jamani, kumbe haiko hivi. Ile t-shirt umepeleka wapi mama? Jambo la pili, autonomy. Autonomy maana yake nini? Mastery. Uwezo wa kumudu mazingira ulionayo ndio inaitwa autonomy. Kama wewe ni mama kule nyumbani, unayamudu hayo mazingira? Au kila kitu mpaka mume wako anajua kabisa kwamba hawezi kukwambia wewe, maana huja master hayo mazingira. Anamwambia dada, dada naomba utanitengenezea samaki hivi. Nasema hamna shida, Jumamosi mimi nipo. Anambia hapana, mwache tu dada atengeneze. Maana anajua kupika hujui. Bora dada, wewe utamvuruga mambo. Kuna tofauti ya kuchemsha na kufanya nini? Na kupika. Husband anajua kabisa wewe kuchemsha unajua, kupika. Anambia baba nani, acha tu mimi Jumamosi nipo, nitashughulikia. Haina shida. Atashughulikia dada. Maana yake anajua. Atakuta ngogo zinazunguka namna hii kwenye hotpot. Autonomy ni uwezo wa kumaster mazingira ulionayo. Kama wewe ni mama, do you master the parenting? Kama wewe ni mke, do you master the wifery? Kama wewe ni mkwe, do you master the relationship? Kama wewe uko kazini, do you master? That is what we call autonomy. Ukishindwa kuwa na hiyo, your mental health is disturbed. Yaani kama kila kitu unauliza ufanyiwe, kila kitu unaomba ushauri, mastery yako ni ndogo. Kuna wamama wako nyumbani kila kitu wanauliza. Ile baba anakunywa vikombe vingapi vile vya sukari? Viwili mama. Ah. Kwenye utambulishe Mrs. nani hii, Mrs. nani, hamna kitu. Huna nini? Autonomy. Namba 3, environment mastery. Hii inafanana na autonomy. Uwezo wa kumudu. Autonomy ina focus zaidi kwenye mastery yako, kwenye vitu vilivyoko ndani yako na uelewa wako kwenye hivyo vitu. Environment ni mastery yako kwa external sasa, vitu ambavyo unavizunguka. Let's say kama wewe ni mama, how do you master your kids? Environmental mastery. Then positive relationships. Hii zinaanza kuanzia kwenye core relationship, mahusiano yako na mume, mahusiano yako na watoto, mahusiano yako na ndugu zako, hivyo. Kama ukishindwa kuwa na positive relationship, ndio ile tuliyosema kule social health, mnakumbuka eh? Ukishindwa kuwa na hiyo ni changamoto. Na ya tano ni purpose in life. Carol Ryff anasema ukishindwa kuwa na purpose, Mental health yako haiwezi kuwa stable hata siku moja. Ndio lile neno nililowaambia ikigai. Ikigai. Purpose. Hivi una uhakika unajua kilichokuleta duniani? Ndio hilo swali. Kama hulijibu. Wengi wananiambia nimefanya kazi ya accounts miaka 25, 30. Ukiretire unataka kufanya? Niambia ni Mauki. Nimekuwa natamani sana kufuga kuanzia nikiwa mtoto. Natamani kufuga. Alafu miaka 30 umefanya nini? Accounts. Kwa hiyo sasa ukiretire nataka nifungue ranch ya ng'ombe. Sasa imagine amefanya miaka 35 out of purpose. Anakuja kufanya miaka 3 kwenye purpose. Na ndio maana research zinasema watu wengi wanao retire wanakufa mapema, kwa sababu anaenda kwa kasi kwenye purpose ambayo hajaifanya muda mrefu, anaanza kupata worry ya anachokifanya na muda alionao, anakufa. Ngoja nikupe utafiti utakao kushock. Unajua average age ya retiree wa Tanzania? Average age ya retiree wa Tanzania ni miaka 3 mpaka 5 kuishi baada ya kuretire. Average age ya retiree wa Uganda mwaka huu. Unanielewa? Unanielewa? Purpose ni kufanya kitu ambacho unakipenda. Watu wengi wanauliza nitajuaje hichi nakipenda? Kuna kitu tunakiita when purpose meets the pain. Yaani unafanya kitu ambacho hujali muda, unajisikia raha kukifanya. Alafu issue ya kulipwa, issue ya hela haiwi kitu cha kwanza, unafurahia kukifanya. Alafu usipopata fursa ya kukifanya unaumia. Kuna watu anafanya kazi kwenye aviation, ana kibustani chake nyumbani, anakiwaza akiwa kazini. Anakiwaza kibustani chake, anawaza kuku wake. Huyu mtu purpose yake ni ufugaji, sio aviation. Kule ni kimbelembele tu. Mazingira yamem. Kuna walimu leo wako shuleni wanatuharibia watoto. Purpose yao haikuwa kwenye shule. Alienda kule kusoma loan board apate mkopo 100%. Leo yuko shuleni anatembea na fimbo tatu huku tatu. Kuna walimu wako mashuleni wameitwa ni call yao, wanakumbusha kabisa, na amefunga mtoto wako, nije nimfundishe nyumbani. Kunilipa usiofu ukipata. Yaani ndani yao wana kiu. Wewe ukifika Jumapili jioni unawaza, Mungu wangu kesho niokolee hichi kikombe Mungu. Purpose. Na ya mwisho, personal growth. Hauwezi kuwa na mental health bora kama huna uhakika na personal growth yako. Ngoja nikuulize swali hili. Unavyopanda kwenye career, unafurahishwa nayo? Uko satisfied na unavyokuwa? Promotion zako zinakufurahisha? Hapo ulipo ndipo ambapo ulitamani kuwa? Hiyo nafasi unayopata ndio uliotamani kuwepo? Okay, ngoja nirahisishe swali hivi. Mshahara unaoupata sasa hivi ndio ambao uliwahi kuutamani kuupata? Ndani yako una kiu ya kuongeza. Na je, hiyo kiu ya kuongeza kupata huo mshahara unaotaka, unaona speed inaendaje? Ni kama huendi au unaenda? Personal growth ina shida. Na huwezi kuwa na mental health stable wakati your personal growth is. Ndio maana unakuta mnagombana tu. Promotion, wanipatishi, upendeleo. Yani personal growth iko doubted.